Okay, sasa tunaendelea na kipindi chetu kwamba kwa nini ile uwezo wako na unakuwa unashuka kwa sababu ya kushindwa kumwandaa mwenza wako. Unaweza ukajikuta unapiga mshindo vizuri, unaweka vizuri, unafanya vizuri, unaishi vizuri, lakini unakuwa na changamoto moja, mwenza wako hariziki. Kitu gani unachotakiwa kukifanya? Sasa leo napenda kuzungumza mada hiyo. Kama bado huja subscribe na bado hujaangalia video iliyopita, basi nakushauri ingia moja kwa moja, sikiliza ile video, nimeelezea kwa upana zaidi, nimeelezea kwa ukubwa zaidi, nimeelekeza kinaga ubaga, na hii inaendelea kuelekeza hapa kwamba ikiwa una mwanamke, una mpenzi wako, una mke wako, una mahusiano, kitu gani ambacho kinachosababisha unakuta unaonekana kwamba wewe huwezi kufanya vizuri, na huyo huyo mwanamke wako akienda kwa Juma, ametoka kwako kwa Hamisi au ameenda kwa Hasani, anakuwa anafanya vizuri zaidi kuliko akiwepo kwako, anakuwa anajisikia vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza tulizungumza kule nyuma kwamba watu wengi wanafeli jinsi ya kuandaa. Unashindwa kuandaa, unataka uanze dakika 2 tayari umemaliza. Hali hiyo sio nzuri, unatakiwa uandae walau kulingana na maumbile ya huyo mwanamke wako au okay, namna ya kumwandaa mwenza wako. Watu wengi wanafeli hapo. Unakuta mtu umeanza, unataka kurupu kurupu, umefanya tu chapu, sijui nini, unataka umalize chapu chapu. Hiyo kitu haifai. Unatakiwa utenge muda vizuri. Na unautengaje muda vizuri? Tumia walau dakika 15 mpaka 30 mpaka 45 mpaka lisali moja, namna ya kumwandaa yule mwenza wako, kwa sababu unaposhiriki naye kabla hujamwandaa vizuri, unakuwa unapunguza kile kiwango cha ute ambacho kilitakiwa kiwepo, ili wakati unaposhiriki naye asiwe anaumia wala asiwe anachukia wala ajisikie vizuri, kwamba asiwe anapata maumivu huku anapata raha, unazidi kumuumiza. Asiwe anachukia kile kitendo, asiwe anajisikia vibaya, asiwe anajisikia kwamba mbona ananichubua huyu, mbona ananiumiza huyu, mbona anafanya hivi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kukifanya au kitu ambacho unatakiwa kukizingatia ni kuhakikisha kwamba mzunguko au kuhakikisha kwamba namna unavyokuwa unacheza naye, labda unamwandaa, basi mpe muda mrefu zaidi wa kumwandaa, mpe muda mzuri zaidi wa kumwandaa, mpe muda mzuri wa kuandaa mpaka unakuta kwa wale ambao hawajui kuandaa, basi naweza mkanifuata moja kwa moja inbox nikawaelekeza kinaga ubaga inakuwaje, unafanya hivi, unaanzia wapi, unakuja wapi, unakuja wapi. Na kuna sehemu sensitive sana za mwanamke ambazo wengi ukizijua inakuwa ni rahisi kuweza kuwin kwenye penzi hilo. Ndio maana unakuta unaweza ukawa una kila kitu, una pesa, una muonekano mzuri, lakini uwezo wako unakuwa ni dhaifu, unashindwa kufanya vizuri, basi inakupelekea changamoto inakuwa ni kubwa sana. Ndio watu wengi unakuta wanaachika bila taarifa, watu wengi unakuta ndoa nyingi zinavunjika, watu wengi unakuta vitu vingi vinaharibika. Unakuta leo anaingia kwenye mahusiano haya, yuko na Mwajuma, kesho mahusiano yamevunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna faida yote anayoipata kwako wewe, unashindwa kumridhisha. Kwa mfano kikawaida, yani kikawaida kwa mwanamke ili aweze at least aweze kuridhika, yani kwa mfano wewe ukiwa uko kwenye moja, yeye anatakiwa uko hapo kwenye 4 au 5 au 3, lakini sio yeye hajaingia moja, wewe tayari ushamaliza moja. Nadhani tumeelewana hapo eh? Yani nakusudia ya kwamba mwanamke anatakiwa awe mbele yako zaidi kuliko wewe unavyodhani. Mwanamke anatakiwa awepo mbele yako zaidi, kwa sababu hapo ndio utakapoweza kumwin. Na ukishaweza kumwandaa vizuri, basi hakikisha uwezi tu, mimi nazungumza siku zote, uwezi ukaanza kwenda kupanda tu mbegu sehemu ambayo shamba hujaliandaa, shamba hujalisafisha vizuri, shamba ambalo hujaliwekea rutuba nzuri, shamba ambalo hujaliwekea mashimo vizuri, shamba ambalo udongo hujautifua tifua vizuri.
Lakini unataka tu from nowhere uende ukapande tu mbegu, yani like porini tu kitu kimeota chenyewe. Hakuna kitu kama hicho. Kitu kama hicho hakuna kabisa na hakijawahi kutokea. Kwa hiyo wewe kwanza unachotakiwa kuhakikisha, andaa vizuri mpenzi wako, chukua walau dakika 30 mpaka 45. Umekosa 25, muandae vizuri. Alafu ukishamwandaa sasa, hapo anza sasa kufanya shughuli yako ambayo hapo inapotakiwa kufanya. Fanya vizuri na fanya bila kuchoka. Jitahidi, kuna muda wa kupunguza taratibu, muda mdogo mdogo, muda hivi, muda hivi. Unadhani wewe unajua zaidi kuliko ninavyoelekeza hapa muda huu. Lakini pia changamoto nyingine, kuna namna ambazo za kufanya kukwepa zile changamoto za UTI mara kwa mara, kwa sababu wanawake wengi au familia nyingi zinakuwa zinaingia katika changamoto ya UTI haziishi. Unakuta mwanaume achepuke, mwanamke achepuki, vyoo hawashei, lakini kwa nini wanakuwa wanapata UTI mara kwa mara? Kuweni makini makini sana. Kuna wengine unakuta wanafanya kwa spidi, unakuta labda inatoka inagusa huku kidogo, unakuta ile bakteria ameichukua ameileta mbele, inaanza tena kuharibu pH ya uke, na mtu anaingia katika wimbi kubwa sana la changamoto ya UTI na fungus haziishi mara kwa mara. Ndio wale watu unakuta wanaingia uchafu ukeni, unakuwa unatoka uchafu labda rangi ya mtindi, maziwa au njano. Kwa hiyo watu kama hao ndo tunakuwa tunawazungumzia hapa muda huu. Kwa hiyo nazungumzia namna ya kuweza kushiriki vizuri, lakini hata wanawake pia wanakuwa na changamoto lakini zao, lakini ikiwa kama wewe unashindwa kumridhisha vizuri, basi inakuwa ni changamoto na mahusiano yanakuwa hayadumu na yanakuwa haya nini. Ndio maana unakuta wanawake wengi ameolewa lakini bado yuko na ex wake. Ameolewa labda na mtu ana uwezo kidogo kwa sababu ya umaskini, lakini bado yuko na mahusiano na mtu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kuandaa. Kwenye mahusiano yoyote au kwenye tendo lolote la hasa tendo la ndoa, uchawi mkubwa upo kwenye kuandaa. Wewe unamwandaaje mwenza wako? Unachukua muda gani? Unawaiwai tu haraka, unawahi wapi na kati ni wa kwako? Mtoto wa watu ameoga, amejiandaa kwa ajili yako wewe, lakini wewe unakuja una dakika 2 tayari, dakika 2 hivi. Lakini sababu nyingine ambayo ni kubwa sana nimekumbuka, ni sababu ya uchovu. Ukiwa na uchovu au magonjwa yoyote ambayo yanakupelekea uchovu, labda kichwa, mkono, mguu, misuli inauma, kichwa kinauma, tumbo linauma, chochote ambacho kinakuletea maumivu ya mwilini, basi wewe automatic moja kwa moja unakuwa umeingia katika wimbi la kupoteza ile hamu ya tendo la ndoa. Sio nguvu za kiume, hamu ya tendo la ndoa. Ndio maana unakuta watu wengine anafanya kile kitendo, lakini ndani kwa ndani unakuta anaanza kusinyaa, anasinyaa, anapungua, anapungua, mwisho anafika nusu ya ume wake, au anafika nusu ya nadhani umeelewa hapo kwamba, au labda haijawahi kutokea au imesha kutokea au usha mtu kukuhadisia, basi nadhani hapo mtakuwa umenipata kitu gani ninachokizungumza. Kwa hiyo kitu ambacho ninachokizungumza, jifunze namna ya kumwandaa mwenza wako. Ukiwa na uchovu, fanya kitu fulani, shtua hivi, fanya hivi, ili mambo yaende vizuri. Labda leo una uchovu, siku ambayo hauna uchovu unatumiaje nafasi hiyo? Labda siku ambayo hauna uchovu unafanyaje? Siku ambayo hauna uchovu unatumiaje? Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana ambazo watu wengi sana wanao, hasa karne hii ya 20. Mtu kuanzia karne hii ya 2000 hii, watoto wa 2000. Yaani mara nyingi sana unakuta watu wa 90 ni wachache sana, lakini watu wa 2000 wengi sana mimi nakutana nao miaka 24, miaka 25, miaka 21, miaka mingapi, wanajiumiza kwelikweli, wanaingia katika wimbi kubwa sana la changamoto ya hamu ya tendo la ndoa. Sio upungufu wa nguvu za kiume, ni hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ukiwa na uchovu unapelekea hata mbegu zako zinakuwa sio bora, unakuta mbegu zako zinakuwa zinatoka kidogo kwa sababu ya uchovu wako, unashindwa kushtua misuli vizuri. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Na sasa hivi tutajitahidi kadri muda na muda tuweze kuleta vitu ambavyo vilikuwa bora, vitu ambavyo vimenyooka, vitu ambavyo Viko vizuri, vitu ambavyo mtakuwa mna enjoy mara kwa mara. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, umecomment, lakini pia tuambie wewe changamoto yako ipoje. Lakini unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye bio hapo ukachukua na ukaclick hiyo link ya WhatsApp, moja kwa moja utakuja kwenye WhatsApp yangu, nitakuelekeza baadhi ya vitu, vitu gani vya kufanya, vitu gani vya kuacha, ili wewe uweze kuingia kwenye changamoto, uweze kutoka kwenye hiyo changamoto, kwa sababu asilimia kubwa ni chakula, mazoezi ufanye, unafanya mazoezi gani, pia tutakuelekeza vyakula gani vya kufanya. Na watu wengi ambao wamefuata programu zetu ambazo tumewapa sasa hivi wanafurahia maisha wao na wake zao. Kwa hiyo asante sana, Mungu akubariki, tutaona katika vipindi vinavyokuja.